Masjidi Istiqama Lubaga, salati dhuhuri tusalie pale na wenyeji wa pale tuwakute, na ufanye makabidhiano hayo mbele ya Waislamu na wenyeji wajue. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya vyema zaidi. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo leo hii tukimaliza muhadhara wa hapa tutaelekea huko Molugoi. Maana yake ni kwamba salati dhuhuri tutasalia huko, na baada ya dhuhuri ndio makabidhiano yatafanyika hapa. Kwa hiyo tumeongeza idadi ya nini ya misikiti ya kuihudumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni kheri iliyoje kwa Waislamu wa mtaa Mufti Simba kwa kujaliwa na Mwenyezi Mungu kuwekeza katika mambo ya kheri. Mungu atudumishe katika hili ili tuweze kufaulu hapa duniani na huko akhera. Tusizubae wala tusichoke katika hili. Ninamuomba kila mmoja aithamini pesa yake, kwamba anachokitumia kwa kutanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu ndicho kitakuwa na faida kwake kuliko akaunti alizojaza katika benki za hapa duniani. Benki zote ulizoweka hela zako, hizo hela hazitakusaidia hata siku hii, kwa sababu wakati wowote, saa yoyote, huwezi kujua baada ya kuamka asubuhi utarejea nyumbani kwako. Kuna watu wanatoka wazima wanarudi wamekufa. Haujaandika wasia wala hujafanya kitu chochote. Lakini hizi fedha ambazo tunazozing'ang'ania kuzizuia kuzitoa hizi kwa ajili ya kutanguliza huko mbele Mwenyezi Mungu, ndiyo pesa ambayo siku ya Kiyama, wakati jua ni kali, Mwenyezi Mungu faida ya kwanza ya Kiyama, fedha yako atajalia ikusanywe ile fedha, iyayushwe, utengenezwe mwavuli ambao utakuwa unautumia siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na hicho kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu kina watu maalum, sio kila mtu. Kina watu maalum walioainishwa, tena watu wa aina saba, pameandaliwa hivyo, sio kila mtu. Hasa kama hautajitahidi katika maisha ya dunia kuwa katika tabaka la wale watu saba walioteuliwa, maana yake ni kwamba mwavuli wako wewe ndio utakakusaidia wa kivuli cha nini, cha sadaka yako uliyotoa hapa duniani. Ninakuombeni sana Waislamu na ninakuhamasisheni. Hapa katikati sheitani alituchezea, hapa katikati sheitani alituvuruga, hapa katikati sheitani akatufanya tuone fedha ina thamani kubwa kuliko uhai wetu, tukajikuta hatushiriki, tukajikuta hatuchangii, tukajikuta tumeshuka chini. Lakini ninakuapieni kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamtajuta. Na kama tunawadanganya ili tu mtoe fedha, kama tunawadanganya ili tu mtoe fedha halafu zikatumike katika mazingira ambayo hayakutarajiwa, sisi tuliowadanganya kuanzia tulichofanya cha kheri mwanzo mwisho, swala zetu zote, somo zetu zote, ibada zetu zote tulizofanya katika kheri, basi thawabu zile zote Mwenyezi Mungu afanye nini? Akupeni nyinyi. Na tuko tayari tukakae na Hamana na Karun fi darkil asfali minan nar, tukakae kabisa kwenye ile tabaka la chini la moto wa nini, wa Jahannam. Lakini ninaamini kwa mujibu wa maelezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamtajuta. Na kwa raha ya peponi inawezekana hata usimkumbuke yule aliyokushawishi kufanya jambo la kheri, inawezekana wala usimkumbuke. Yaani unajiona kabisa umeshaingia peponi, unazubaa kuangalia makasri yako yale, garden lako lile nini, kila kitu. Utakaa umfikirie Sheikh Bali alituambia jambo fulani, yuko wapi? Uwezekano huo upo. Lakini Mtume amesema matajiri wote, wafanyabiashara wote, watu wa sadaka wote, kama ikibidi kuingia peponi kwa ajili ya kutoa kwa sadaka, au kutoa kwao zaka na kadhalika na kadhalika, hawatoruhusiwa kwanza kuingia peponi. Kutakuwa kuna mzozo kati ya wanazuoni na matajiri, wale matajiri wema au wale wanajitolea fedha zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutakuwa kuna nini? Kuna mzozo. Takiwa kwanza mwanazuoni aingie, yeye anasema hapana, mimi siwezi kuingia, mimi siwezi kutangulia huyu bwana tajiri. Kwa nini? Yeye ndio alinigharamia labda masomo yangu, akagharamia hivi akagharamia hivi, nisingepata elimu ila kwa sababu ya nini? Ya sadaka yake yeye. Tajiri ataona kama ni hivyo basi niende, atazuiliwa pale mlangoni na malaika. Kwa nini umtangulie mwanazuoni wako? Wewe ungejuaje kama kuna faida kwa mtu atakayetoa ambayo malipo yake ndio haya? Kwa hiyo shika adabu, mwache kwanza mwanachuoni afanye nini? Aingie.
Sallu ala nabi.
Huenda Mungu akajalia tutataraji tukapata ofa hizo za kutangulia mbele kwa huku kufanya nini? Kusema sema. Kwa hiyo ninakuombeni kina mama, kina baba, shilingi 2000 2000, hata kama mkubaliane mke na mme, mkakaa mkakubaliana, bwana, katika matumizi yetu ya wiki hii mama fulani, fanya ifanyavyo uhakikishe 2000 inabaki. Tumia utakavyotumia, lakini hakikisha 2000 kwa wiki inabaki kwa ajili ya kumtangulizia nani? Mwenyezi Mungu. Na usinuie wewe kama wewe, mjumuishe na mme wako, ama ni mme mjumuishe na nani, na mke wako na watoto na nani na nani katika sadaka hiyo, ili wote tunufaike na sadaka hiyo. Naamini kwa mpango huu hatuwezi kukwama. Shilingi 2000 kwa wiki nzima, sijui unyofoe kila siku shilingi ngapi ngapi?
300.
Na 300 na shilingi 300 kila siku, 300 300 kwa kutwa.
300. 300.
Jamani, kuna mafakiri, kuna maskini. Hivi tumefikia hatua ya ule ufakiri wa wiki nzima kushindwa kuweka shilingi 2000. Kwa hiyo ni sheitani tu anatuchezea, lakini naamini hatutajuta. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa kwa mafanikio ya hali ya juu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, naomba nikabidhi mambo leo, kwa sababu yapo mengi, inabidi tu mengine tumalize haraka haraka, tufanye maandalizi ya kwenda Mwalugoe kwa ajili ya kushuhudia msikiti ule ambao nafikiri katika awamu ijayo na wenyewe utakuwa katika orodha. Sasa itakuwa misikiti mingapi? Misikiti 10. Itakuwa misikiti 10 ukijumlisha na mtaa mizunguko 11. Kwa hiyo ni miezi mingapi hapo? Miezi miwili na wiki moja. Tunapata fursa ya Waislamu kwa kila wiki tunatoka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, inshallah naomba sasa mnisikilize vizuri. Tunaanza kama ifuatavyo. Masjidur Rahmani wamechangia shilingi 90,000.
Takbir.
Taqwa Ndala shilingi 44,000.
Takbir.
Istiqama Lubaga ambao ndio wenyeji wetu wamechangia shilingi 95,000.
Takbir.
Mu'min Mwasele shilingi 62,000.
Takbir.
Masjidi Mufti Issa Shaabani Simba shilingi 136,000.
Takbir.
Albashiri shilingi 20,000.
Madina Ndala shilingi 62,000.
Takbir.
Nurul Huda shilingi 52,000.
Takbir.
Qadiria Ndala shilingi 52,000.
Takbir.
Ofisi ya BAKWATA mtaa shilingi 12,000.
Takbir.
Na simenti mifuko miwili yenye thamani ya shilingi 34,000. Hiyo inakuwa kwenye vitu maalum. Hesabu ya jumla. Jumla ya fedha iliyopatikana kutoka misikitini ni shilingi 625,000.
Takbir.
625,000 ndiyo fedha ninayokabidhi hivi sasa. Lakini katika mpango vifaa vilivyochangiwa ni simenti mifuko miwili. Kwa hiyo jumla ya thamani ya simenti na fedha iliyochangwa ni shilingi 659,000, 659,000.
Takbir. Takbir. Takbir.
Ninaomba nikabidhi. Msikiti huu hauna mweka hazina. Haya, katibu kwa niaba ya msikiti. Hapa tuna harakati za jengo la madrasa. Nafikiri lipo nyuma hapa msikiti. Baada ya mizunguko tunaweza kwenda tukaliangalia. Maeneo mengine hatukusema twende tukaangalia kwa sababu mahala tulipokaa ndipo hapo kwenye shughuli. Lakini hapa kwa shughuli inayofanyika haimo humo, ipo nje. Itabidi baada ya hapa twende tukaangalie hatua tuliofikia, tukaangalie kazi ya fedha tunayotoa. Sasa watoto watakayosoma katika madrasa hiyo mpaka dunia jengo linaweza likabomoka mathalan, na elimu za watu vichwani itapotea, na haiwezi kupotea. Kwa hiyo tuna kheri kubwa.